Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani. Yes, leo nina exclusive news, habari ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa pia ni breaking news kwa wote wapenda burudani. Usiku mmoja tu wa kukesha, usiku mmoja tu wa kujituma, usiku mmoja wa kutumia nguvu zaidi umemtosha kabisa Harmonize kuvunja rekodi hii. Ni rekodi kubwa ambayo wengi hasa wafuasi wake nadhani walitegemea ama walitarajia siku moja ingevunjwa, japo hawakujua ni siku gani. Jina Harmonize saizi linazungumzwa kila kona, kila pande, kila engo ya dunia, lakini hiki kikubwa alichokifanya leo, hiki kikubwa alichokitenda sasa, nadhani kinaenda kumtambulisha zaidi katika ulimwengu wa burudani. Tunajua mwishoni mwa mwaka huu album nyingi zimetangazwa kutoka, lakini zingine zimeshatoka tayari. Sasa Harmonize naye ni miongoni mwa wadau wa burudani ambao wameachia album yake mwishoni mwa mwaka huu. Yeye aliachia tarehe 5 ya mwezi huu, huku Alikiba aliachia mwezi uliopita, lakini pia Bwana Mac Voice aliachia EP yake, Sweet Pain iliachiwa pia ya Kayumba, New Chui ya Rayvanny iliachiwa pia, Sound from Africa ambayo iliachiwa muda mrefu kidogo sasa kupitia ukurasa wa Boomplay. Breaking news ni kwamba muda mrefu albamu iliyokuwa inaongoza imekuwa namba 1 na imekuwa streamed muda mwingi sana ilikuwa ni ya Only One King ya Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba. Ndiyo ilikuwa inaongoza kwa muda mrefu sana, ilikuwa pale juu, hakukuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kuishusha. Sasa guess what? Kijana kutoka kusini mwa Tanzania, Mtwara, katika maji ya bahari ya Hindi kabisa, pwani kule, kijana Rajabu maarufu kama Konde, Tembo mwenyewe Harmonize amevunja rekodi hiyo na kuwa top katika artist ambao album zao zinaning'inia namba 1 katika Boomplay mapema kabisa usiku wa kuamkia leo. Ndio maana anasema usiku mmoja tu aliyoshinda na kukesha Mtwara umemtosha kuvunja rekodi hii. Harmonize akiwa Mtwara huko huko amepokea taarifa nzuri ya kuvunja rekodi ya Ali Salehe Kiba kupitia ukurasa wa Boomplay ambao ni platform ya kuuza muziki nchini, ambayo imemtangaza rasmi kwamba album yake ya Only One King ndiyo namba 1 ikifuatiwa na Ali Kiba Only One King ambayo album yako ya High School ya Harmonize imekuwa namba 1 ikifuatiwa na album ya Ali Kiba Only One King ambayo imekuja kushika namba 2, na hii ndiyo ilikuwa ikiongoza kwa muda mrefu katika orodha hiyo, katika zile album na EPs zinazoonyesha zimefuatiliwa sana katika mtandao huu wa Boomplay. Namba 1 ni Harmonize, namba 2 kwa album yake namba 1 ni Harmonize kwa album yake inayoitwa High School iliyoachiwa tarehe 5 na ikiwa na jumla ya nyimbo 22. Nitakupitisha katika nyimbo hizo 20, lakini pia Only One King ni namba 2, hii ikiwa ni ya Ali Kiba ikiwa na nyimbo 16. EP ya Mac Voice inayoitwa My Voice imekuwa imeshika namba 3 ikiwa na nyimbo zilikuwa ni kama sikosei, lakini pia Sweet Pain ni namba 4 ikiwa ni ya Kayumba, hii imeshika nafasi ya 4, wakati EP ya Rayvanny inaitwa New Chui ikiwa namba 5 na namba 6 ikishikwa pia na album ya Rayvanny inayoitwa Sound from Africa. Sasa kupitia ukurasa wa Konde Gang wamechapisha ujumbe huo na kuandika kwamba weekly top album Harmonize is top on the game, akimaanisha album ambazo ziko juu kwa wiki, album ya Harmonize ndiyo iliyoonekana hapo ikiwa juu kabisa. Harmonize naye ameandika Konde Boy call me number 1, slide for your information. Kweli, na inaonyesha kabisa High School ni namba 1, lakini pia kwa wasanii kwa wiki hii waliofuatiliwa zaidi namba 1 ni Harmonize. Bado yuko pale Harmonize anaendelea kuipeperusha vema kabisa bendera ya Konde Music. So huyu jamaa kwa saizi Hakuna shaka Hakuna kipingamizi cha yeye kujiita jeshi kama alivyojiita, na kwa sababu anasema kapitia mambo mengi sana yanayostahili pongezi. Of course anastahili pongezi kwa hiki alichokifanya. Ni rekodi moja kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inastahili pongezi kabisa, inastahili pongezi ya hali ya juu. Speaking of Harmonize, amekuwa ni humble guy ambaye nguvu yake ya kupambana kamwe haijafika kikomo. Nguvu yake ya upambanaji haijawahi kurudi nyuma. Harmonize tangu ameanza kupambania ndoto yake amekuwa ni kijana ambaye akiamini katika kujituma, amekuwa ni kijana ambaye akiamini katika kufanya kazi kwa bidii. Na kama umesahau nyimbo zilizopo katika album hiyo ambayo imevunja rekodi ya kuwa namba 1 katika mtandao wa Boomplay as a number 1 album, ni list ya nyimbo zilizopo hizo 20 ni kama zifuatazo. Namba 1 unaitwa Sorry, yuko Harmonize peke yake. Namba 2 inaitwa Outside, pia yuko Harmonize peke yake. Namba 3 inaitwa Serious Love, akiwepo Harmonize peke yake. Namba 4 inaitwa Always, akiwa ameifanya peke yake pia. Namba 5 inaitwa Why, ambayo hii kamshirikisha mkali wa hip hop na music kwa ujumla, anaitwa Sarkodie. Wakati namba 6 inaitwa Turn Up, yuko peke yake. Namba 7 inaitwa Mtaje, yuko peke yake. Namba 8 inaitwa Usia, pia alisimama peke yake Harmonize. Namba 9 inaitwa Dunia, this is my favorite song, bonge moja la ujumbe ulioko ndani ya ngoma hii. Ni nyimbo fulani ambayo ina message inayoishi, lakini ina message moja kubwa kweli kweli. So inaitwa Dunia, namba 9 hiyo. Namba 10 inaitwa Mdomo, akiwa amemshirikisha mdogo wake Ibra, ambaye pia alienda kumsurprise na kumsupport katika show aliyoifanya huko kusini mwa Tanzania na Ngwanda Sijaona Mtwara. 11 inaitwa Influencer, pia ni ya kwake mwenyewe. Namba 12 inaitwa Mood, akiwa na Naira Marley, ambaye huyu pia walikutana naye na walipanda jukwaa moja katika One Africa Music Festival iliyofanyika huko Dubai. Lakini pia namba 13 inaitwa Single. Namba 14 inaitwa What Do You Miss, amemshirikisha Angela, wakati hiyo single alifanya yeye mwenyewe. Huyu ni African Queen na ni Konde Gang Queen pekee anayepatikana pale. Wakati namba 15 amesema I Can't Stop, pia ni nyimbo yake ambayo ameifanya yeye mwenyewe. 16 inaitwa One Question na 17 inaitwa Sanda Kalawe akiwa amemshirikisha Busiswa. 18 inaitwa Muziki. 19 inaitwa Kamaliza akiwa amemshirikisha Sholo Mwamba, na 20 ni ngoma yake inaitwa Teacher na inaendelea kufanya vizuri kabisa. Mixing and production zilifanywa na watu wafuatao: B-Boy Beats, huyu tunajua ni producer ambaye anazunguka naye kwa sasa mara baada ya kuondoka kwa producer alokuwa anafanya naye kazi pale Better Sound Promo, Bwana Bonga. Kuna Mr Simon, huyu ndo amefanya mastering na mixing ya album nzima. Kuna Black, lakini pia kuna Aba, kuna Yankees Morento the Mixer Killer, lakini kuna producer Hunter, kuna Daxo Charlie, kuna DJ Tito pamoja na LAX, kuna Ayo Kenny pamoja na YP Kezi. Mwisho pia producer mwingine ni Steve. So hii ni album ambayo kwa sasa ni number 1 pale Boomplay Tanzania. Ukipita unakutana na album hiyo ya Harmonize. Congratulations Konde Boy. Na wewe kama una chochote ama una neno lolote la kumweleza Harmonize, basi acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele iliyoandikwa subscribe, kisha kuwafahamisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare nao video zetu. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakie wanachama mwema na nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.